Ni mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Ruvu Shooting dhidi ya KMC, mchezo ambao unakwenda kupigwa katika dimba la Azam Complex hapa Chamazi. Hakika za soka wanapendeza kweli kweli. Fuluzulu Maganga captain kwa upande wa Ruvu Shooting, lakini Juma K Juma wakiwa na mwamuzi Emmanuel Mwandembwa.
Ruvu Shooting katika mchezo wao uliopita walipata sare ya 1-1 kutoka kwa mabingwa watetezi. Bila shaka ni mchezo wa kusisimua kwelikweli.
Na dakika 45 za kwanza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ni KMC dhidi ya Ruvu, na mimi ni Idi Salum Kidedea, ulamaa mwenzangu yuko hapa ni Gwalugano Mwakalobo. Hii ndio ile kosa kosa.
Yeah, unaweza ukaona jinsi ambavyo walinzi nao hawakumakinika sana na Charles Ilanfya.
Kana Salum Mayanga kocha wa Ruvu kwenda kucheza dabi Zuberi. Inawezekana nafasi nyingine ya Charles Ilanfya lakini kwenda kuondosha katika hatari. Katoa pasi kwa Simba Ulanga, Fuluzulu Maganga, Abdurrahmani Musa wanajaribu kusogea sasa. Ruvu anakataliwa,
Fulzul Maganga na Graham Naftal.
Chunga kona kuelekezwa lango la KMC, pengine nafasi kwa Ruvu, onekana ndani mpira, kamata mlinda mlango Juma. Ruvu anaonekana ni wazuri sana katika mipira hii ya kona.
Tayari kweli kweli, ule mpira unaweza ukaona Juma K Juma ameuzimia kwenye chaki pale. Pia Graham Naftal akipata mpira anapita pembeni.
Ali Ramadhani Oviedo, na kuna wachezaji wawili huko chini, bila shaka ni Seji Tape kwa upande wa KMC, kashaiweka pembeni sasa. Kabunda ndio amecheza foul Chazi Lamfia sana. Chazi Lamfia, tazama alikwenda kumla zote.
Huko.
Ile ni foul, anakwenda kupiga Ali Ramadhan, cheza Mohamed Makaka anakwenda kuondosha katika hatari Zuberi Dabi, jaribu kucheza Kasim, shuti ya mbali, mpira unakuwa Hassan Kapalata kashenyanyua katika lango la Ruvu, unakwenda kwa Mohamed Makaka. Shuti ya mbali, cheza Mohamed Makaka. Jaribio maridadi ambalo linafanywa katika lango la Ruvu, Mohamed Makaka. Jamani, purukushani si kitu kizuri. Sheko kona katika lango la cheza kona kandani, mpira ule pale. Mwamuzi anasema
Linesman anapandisha katikati.
ni bao la kwanza kwa KMC. KMC wanakwenda kuwaduaza Ruvu na kadi inatoka kwa kufanya nini Emmanuel Mwandembwa. Bao la kwanza wanakwenda kuandika KMC.
Makaka ni kama amepata shida.
Mohamed Makaka kwenye paji la uso. Tazama hii kona ya Seji Tape, alikwenda kugongana pale
Chazi Lamfia
katika kufungwa lile bao. Tazama aliingia ile mzima mzima Chazi Lamfia.
na ndio anawatanguliza KMC namna hiyo.
Huyu ni Masau Bwire, msemaji wa Ruvu,
Wachezaji wa Azam wao wanafuatilia mpira, anaonekana Idi Nado Selemani Babakuza pale,
na ikiwa anafuatilia mtanange huu kwa karibu kweli kweli katika dimba hili la Chamazi la Azam Complex hapa Chamazi, wengine wakiwa wamejitenga katika ile social distance. Mashabiki wa KMC wanashuhudia burudani nzuri kweli kweli. Dabi Kabunda Hassan anakwenda kuwekwa chini. Hassan Kabunda, hiyo ni foul.
wachezaji wa kuchungwa sana. Kabunda mtoto,
Idi Kapalata, Hassan Kabunda wako pale. Kabunda alicheza jaribio zuri sana, anafanya tena KMC kupitia kwa Hassan Kabunda.
sehemu sahihi ya kuupenyeza ule mpira. Kivyovyote vile huwezi kuipuuzia hii, ilikuwa ni sentimita chache sana kutoka kwenye mtambao. KMC unaweza ukaona wamedhibitiwa vizuri sana akina Shabani Msala.
Hassan Kapalata anajaribu shuti mbali. Leo Mohamed Makaka,
Haramasihara, unaweza ukaona ulivyo bounce,
hiyo tena ilikuwa hatari nyingine kwenye lango la Ruvu. Kona iliyopita alipiga Seji Tape kazaa bao. Hii itakuwaje? Na kona ndani inapita tena katika lango la Ruvu. Hii ilikuwa hatari tena. Ni foul kuelekezwa Ruvu. Rashid Zongo.
ulikuwa ni mpira hatari.
Kabunda alikuwa tayari anamtazama Mvuyekure, ampasha anapeleka juu, peleka juu.
Ameanguka pale chini Hassan Kabunda akiwa amehamaki kweli kweli, mchezaji huyu wa Ruvu. Kabunda Hassan ameshika shingo yake.
Ni picha ya marejeo inaweza ikatusaidia kuona nini kilitokea. Tutazame.
Purukushani ilikuwa ni kulikuwa na purukushani ukijaribu kutazama. Hii sasa ilikuwa kweli sio, ilikuwa kama kwenda kumpiga hivi kwenye shingo ile, lakini mwamuzi anaambia jamani, tucheze kabumbu. Katika lango la Ruvu. Foul sasa anapata KMC. Ali Ramadhan inatolewa tena nje kona, kwenda kurusha Omar Kindamba. Wanaingia sasa ndani nyingine, nafasi poteza nafasi ya wazi Ruvu.
Bila shaka hapa huwezi kupuuzia umahiri alioonyesha beki wa KMC kuikatili ile pasi. Ilikuwa ni pasi ya kinyama kwa namna.
Ule mkono wa kulia,
Zakaria Thabiti Chumwi zaka za kazi.
afisa mawasiliano wa Azam Football Club. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, KMC dhidi ya Ruvu Shooting zinamalizika katika dimba la Azam Complex hapa Chamazi. Mohamed Makaka ni mlinda mlango ambaye amefanya save nyingi, lakini pia akiwa amepata majeraha hapa na pale. Ni mchezo wa ligi kuu ya Vodacom tena kwa mara nyingine, Ruvu dhidi ya KMC katika dimba la Azam Complex Chamazi, dakika 45 za kipindi cha pili. Seji Tape anaikwa chini, mwamuzi Emmanuel Mandembo anasema hiyo ni foul na atapiga nani? Bila shaka ni Hassan Kapalata. Kashaunyanyua, umefika, kichwa kinakwenda nje, goal kick. Bado anao Ruvu. Sheko amefika kwa Kasim Kinda Simba Ulanga, Graham Naftar, Zuberi Dabi, Fulzulu Maganga, Fulzulu captain Maganga anapita Fulzulu, hakuna msaidizi, mpira unakwenda kuondosha taratibu. Abdallah Tape Seji,
Wanaonana vizuri KMC, ni wepesi kung'amua wapi nipeleke mpira, mwenzangu yupo na
mpira unapita katikati, kaudokoa kidogo, lakini anapoteza bado anao Fulzulu Maganga. Shekwa pembeni, anakwenda kukimbilia Abrahman Musa. Musa anapambana kule na Ali Ramadhan Oviedo. Cross katika lango la KMC na kambani. Bao moja maridadi sana wanakwenda kufunga Ruvu. Graham Naftar anakwenda kumduaza Juma K Juma. Maridadi sana ile, walikuwa wanakwenda Ruvu wanacheza kwa kuonana, lakini ile cross inapita kwenye lango la KMC. Na huku mwalimu Salum Mayanga kana kwamba lile goli sasa limemuinua na kumwambia akina Baraka Mtui nini cha kufanya. Juma K Juma yakiwa anaangalia na kuongea na walinzi wake.
tazama ilivyokuwa, kaletwa mpira akajitokeza Naftal, na nilisema awali hawa ndio wachezaji ambao ni wa kuchungwa sana, Graham Naftal pamoja na Fulzulu Maganga ambao kwa muda mrefu walikuwa wameshikiliwa kiasi kwamba hawajatengeneza mazingira, lakini ile ni jitihada binafsi na kubwa ambayo ameonyesha Graham Naftal katikati ya walinzi wawili.
Seji Tape imepenyezwa ile, imepita kwa Chazi Lamfia.
Hakuwa na utulivu, ni vipi ni ucheze mpira. Tazama ilivyokuwa kidedea, maamuzi haraka, ila tu mpira hakuweka vizuri.
Ishapenyezwa tena vizuri sana, imefika kwa Chazi Lamfia. Anafanya nini katika ulinzi madhubuti wa Ruvu? Hassan Kapalata
Nataka kupiga direct,
muda mrefu ndakichezea timu kadha wa kadha. Hassan Kabunda bila shaka ndio anakwenda nje. Abdul Hilari ndio anakwenda kuchukua nafasi.
inaitwa machela.
Tazama, alikuwa anakucheza na Jean Baptiste Mugiraneza.
Mkono kule
Yametulizana tutuli
shikiliwa kweli kweli, wasiutumie mpira kama ambavyo walikuwa wakiutumia awali. Ruvu amerudi na majibu.
hakika. Tape shacheza 1-2, pasi inakwenda kwa walinzi wa Ruvu. Baptiste Mugiraneza Kijiri Kevin anakataliwa na Shaban Msala. Simba Ulanga kashaweka kule mbele, shida hii kupita tu pale.
Na lakini
Bila shaka ni Jamal Simba Mnyate.
pita namna hiyo hiyo.
Jamal Simba Mnyate ndio anaingia chukua nafasi Abdurrahman Musa. Ha, wanaweka kambani bao la pili KMC. Masahara masahara tu. Hey, alikwenda Mohamed Makaka, Emmanuel Mvuyekure akaunyanyua kuelekea katika lango la Ruvu. Mohamed Makaka anafika na mpira nao unafika ndani ya kulaumiwa. Bao la pili kwa KMC, moja kwa Ruvu.
Haya
Hii ndo ni bebe ni bebe. Haya, mashabiki hao wa KMC raha kwao. Bao la pili. Shekwa tena cross katika lango la Ruvu, kamata Mohamed Makaka.
ni moja kati ya shambulizi zuri sana linafanyika hapa.
Hii ndo lile bao
Aliondoka golini Makaka, Mvuyekure akapima vipimo vyake vimekaa sawa kama man of the match, performance yake anapata na goli.
kwenda kuondosha mlinda mlango Mohamed Makaka kwa KMC, bao la kwanza. Serge Tape na kamata tena Mohamed Makaka, bila shaka Sadat Mohamed.
William Patrick. Kwa haraka haraka utasema kwamba hapa Relima anachokitaka ni mabao.
Haya, pengine nafasi nyingine kwa KMC, na kwa shoti ya ndani, mpira unapita kwenye lango.
Ameshafika pale wa KMC upande huu, jezi nambari 27 mgongoni, alikuwa ameshafika, lakini nafikiri alisita sita.
Ndio ameshikwa Sadat Mohamed
Ametumia nguvu kubwa Hassan Kapalata,
na kadi ya njano kwa Hassan.
kitu ambacho Kapalata hajaruhusu.
Kasim Simba Ulanga katika lango la KMC kwenda kucheza Juma K Juma
Kwa sasa ni kama unakuwa 50-50 hivi, wakikamata hawa na kakaa nao vizuri kidogo.
akiwa anaandika,
Kumbukumbu kidogo imekuwa ikitumika katika wakati huu. Hii ilikuwa sasa ya kwake, na sio tu kwa sababu amekabwa sana, lakini ni umakini tu wa mtu anayeshika mpira ili atengeneze nafasi katika ile mipira ya mwisho, anakosa umahiri.
akiwa yuko pale chini
Kakake Mbwana Ali Samatta
akichukua na Ismail Gambo Kapalata. Sasa atacheza na Abdallah Mfuko na Jean Baptiste Mugiraneza atasogea pale juu kidogo. Msala. Kasim Simba Ulanga kashaupiga ule mpira katika lango la KMC. Wanakwenda kucheza walinzi, anakamata Juma K Juma. Wanakwenda kucheza huku. Wanapita vijana wa Ruvu, wanakwenda kuuondosha. Wanarushwa kule, anakamata Juma K Juma. Azam Complex hapa Chamazi. KMC wakiwa bado na mabao mawili, Ruvu Shooting wakiwa na bao moja, bao la Graham Naftari. Juma K Juma anajaribu kucheza sasa, inawezekana nafasi nyingine kwa KMC inakwenda kuondosha Baraka Mtui.
wa kuumia
Kwa Juma K Juma Masos kuuma ndio huu wa KMC. Anaweza kumwangalia mlinda mlango ambaye leo yuko nje. Hakika wako wachache, lakini inasema ule ujumbe unafika pengine kwa wachezaji. Huyu yeye alikuwa anapasha tu toka ule mpira umeanza mpaka hivi sasa.
dhidi ya Kagera.
Shooting amekaa na zile simu zake, kashaiweka vizuri sana, imefika kwa Mohamed Samata, Abdul Hilar, nafasi kwa KMC, mpira unakwenda nje. Sadala Lipangile, Shaban wanakwenda kucheza Juma K Juma, bado Emmanuel Martin kashainyanyua ile nafasi pengine kwa Ruvu, kamata Juma K Juma.
Mpira umemalizika kidedea.
Nam, dakika 90 zimemalizika mpambano wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, KMC wana Kino Boys wakichukua alama zote tatu mbele ya Ruvu Shooting. Mabao mawili yametosha kabisa kwa KMC kuchukua alama zote tatu, na tumeshuhudia matumizi ya nguvu pia yakifanyika katika mchezo wa leo katika dakika hizi 90.